Alafu Joti, kwanza kitu cha kwanza ndo kidogo wanakuwa waoga kufanya kazi na watu we tofauti, wanakuwa waoga. Ina hiyo inakuwa sio sana. Unajua ndio maana ukaambia kuna mchekeshaji na mpiga makelele.
Bwana mambo vipi blaza?
Mambo yako poa tu bwana.
Kama kawa?
Yaani kama kaa tu, si unajua tena mjini hapa mipango ya hapa na pale. Mambo yani mambo mpela mpela, watu wanakuambia maisha mpela mpela.
Bigi, unakubali kwamba Joti ni noma? Bigi Popo, unakubali kwamba mdomo wako unatoa? Bigi, unaweza kupiga msani?
Bwana fulltank bwana, tunaona wazidi mwili kuongezeka, tunaonekana sanaa inalipa sana uchekeshaji.
Ndo mimi si unajua bwana, sio yani sio uchekeshaji tu, yani kwamba sanaa ina vitu vingi. Unapoingia kwenye sanaa ushakuwa na network, lazima utafute upenyo upande wa pili. Unajua yani kuna upenyo upande wa pili. Kwa hiyo mguu wa kushoto unaambia ukitoka na mguu wa kulia lazima utangulie. Afu ndo unakuja mwili na kiwiliwili, unakuja na vidole, unatembea hadi na nywele, hadi na akili. Hadi yani moyo unatembea na moyo. Moyo unabeba vitu vingi sana, hasira, jazba. Moyo unabeba chuki. Moyo unabeba vitu vyote yani.
Okay. Tuanzie hivi mfano ukaingia kwenye Instagram yako au vipi, ukakutana na comment nasema da bwana Fulltank bwana namna fulani, yani kama wakina Mkojani huko na wengine wote waliokuwepo sasa hivi wako kwenye trending sasa hivi walikuwa ndio yani nyinyi ndio kama maticha, lakini sasa hivi wamewabwaga bwana. Sasa hivi wewe unajibu je comment kama hii?
Yani unajua nini? Yani hakuna mtu aliyobwagwa. Hakuna mtu aliyobwagwa kwa sababu ukiangalia sisi tulikuwa tuko wengi sana. Lakini angalia tulivyokuwa wajanja tumejigawa. Kingondo ana faida zake, Bambo faida zake, nani ana faida zake, Mtanga ana faida zake, lakini tukiamua kukutana tunakutana. Ila hawa ambao wamechipuka na miaka mitatu ndo kidogo wanakuwa waoga kufanya kazi na watu we tofauti, wanakuwa waoga. Kiukweli kuna namba na namba wanaziangalia. Kuna namba nyingine anajua mtu fulani akija hapa mishe zote zimeisha, mabosi wote wa kwake. Kulingana na nini? Ujue muonekano sometimes upepo wa mtu na nyota ya mtu. Kwa hiyo yani ile ni nidhamu za uoga kwenye kazi. Usipotaka kufanya kazi na mtu fulani, huo ni uoga. Huo ni uoga. Ina hiyo inakuwa sio sana. Unajua ndio maana ukaambia kuna mchekeshaji na mpiga makelele. Hasa wa miaka hii naona wanapiga makelele sana. Ndio maana unakuta hata watu wengine sometimes tunakaa tunaviangalia tu vitu. Unajua tunaviangalia sana vitu.
Jagul.
Tunaviangalia sana vitu, tunaviangalia. Yaani sisi tuna tabia kuangaliaga vitu. Tunaangaliaga tu, yani sisi tuko masomoni. Kwa sababu hii sanaa hatutegemei kama nitakufa kesho. Bado najipigania nahisi kwamba naweza nikaishi miaka 100. Kwa kuna kizazi na kizazi na kizazi na kizazi kinahitaji kuniangalia. Na ukishaingia kwenye sanaa kutoka inakuwaga kazi, yani kama kazi ya jeshi.
Okay, tunaona hapo siku mbili zilizopita hapo Joti bwana amechukua tuzo. Au sio bwana, naona Mkojani na watu wengine wengine na vitu kama hivyo. Au ukiwa ni mmoja wapo ya unafanya issue hiyo, unaizungumziaje kwanza hii kupata tuzo, unaizungumziaje yani kwa ujumla?
Unajua nini? Inafika hatua hata wale majaji au waandaaji wanaangalia watu waliojitokeza. Watu wamejitokeza. Joti mwenyewe asingejitokeza, asinge nani. Alafu Joti kwanza, kitu cha kwanza, project zake anazofanya zote ziko kwenye daraja. Anajitambua, anakwenda, zinakwenda kwenye bodi ya ukaguzi, zinaruka kwenye mitandao. Naona kule ni kujifunza na kukwepa mtu kumwibia idea. Ile ni akili ya kuzaliwa, anajiongeza management yake. Ndio maana naona anadili mwenyewe, kila anachokishuti anakwambia hiki kimepita kwenye daraja fulani, kila anachoshuti anakwambia hiki kimepita kwenye daraja fulani. Ina maana analipia, anatengeneza mazingira ya hela, anawekeza. Umeelewa? Lakini hivi vingine vinavyopita sijaona kama vimepita kwenye daraja. Kiukweli vipo vingi sana. Sasa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA linaangalia kama wanakutambua. Unaweza ukawa unachekesha sana nje, lakini kama hawakutambui uweze kuitwa kwenye tunzo, kwa sababu tunzo zinazoandaliwa Tanzania zozote lazima zipite kwenye mikono ya BASATA. Umeelewa? Kwa sababu lile ndio baraza la sanaa. Ukiachana na wizara, kwa vitu kama hivyo. Kwa ndio maana kuna vitu vingine watu wanatakiwa wafanye nini?
waviangalie.
Okay, tunaona hapa umepiga tangazo bwana na Joti mkiwa pamoja, au sio bwana? Lakini hatujaona labda ile umoja wenu sasa, labda mkaamua kuorganize kufanya kitu kimoja kikubwa, nyie mkiwa kama ni watu wakubwa sasa katika hili jambo, mmeanza nalo kitambo, lakini tunaona sasa kwenye tangazo inawezekana labda hiyo dili imewakutanisha, lakini sasa ile kukutana unaweza ukawa bwana tunaweza tukafanya jambo nini, hamjafikiria kitu kama hicho?
Kiukweli bwana, tulifikiria na mwanangu akanambia, Fulltank bwana, da nitakuita kwenye nani fulani, lakini unajua mimi maisha ya kukaa kupigiana simu, mimi na mambo mengi kama yeye. Shida kubwa kwamba hizi kazi zetu ndo zinatufanya tunatubana upande wake na upande wangu. Mimi upande wangu na kazi nyingi sana na harakati nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye wakati fulani hivi wa kujipanga ili nije kumali ili mashambulizi. Yani kwamba niko kama nani Urusi, napiga mahesabu Ukraine inaingia vipi. Ndio mimi nilivyo. Sikurupuki eti nikasema tu tushuti, bora tushuti ya. Na hata ukiangalia akaunti zangu za Instagram, mimi na followers wachache na comment chache. Ukiangalia YouTube yangu account nimepewa masharti, lakini bado naiendesha, yani bado kwa sababu kuna vitu fulani na nasema naandaa vile ni vitu ambavyo nimeviandaa. Na nikisema kwamba jambo langu limeisha sasa na nimesha fight, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, sasa naamua kufanya hivi. Pale ndo watu watakapokuja kukuona wewe mchawi. Kwa sasa hivi tunanusa, alafu tunakuja kula zaidi.
Okay, siri kubwa wewe ya kupata matangazo. Tunaona unapiga sana matangazo mzee. Hiyo yaani mtu wape wagaie bwana sio jua. Siri ni nini yani tunapiga sana matangazo mzee wangu. Tupiga sana mipunga.
Yani ile inatokana na nini uje nikwambie? Network, muonekano. Muonekano, kwa sababu msanii unaweza ukawa umezoea kuigiza, una rasta. Tangazo lina watu wake automatically. Kuna watu wanatoka makazini, maofisini. Unataka uvae suti upendeze, uvae hichi upendeze, muonekano. Sasa wewe umetoboa masikio, umechora matatu mpaka kwenye sura huku kama Wiz Khalifa. Alafu nani akupe tangazo? Kwa hiyo hata Ulaya ukiangalia wasanii wanaopata matangazo kama kina Jay-Z, kina nani wale wanajiita kina Chris Brown sio sana. Yaani kuna hata Ulaya kwenyewe kuna muonekano. Matangazo yana muonekano wake, sio bora tangazo tu. Sasa umejichora matatu na maeleni mpaka huku tukakupigisha tangazo la nini? Yaani ushabadilika, umekuwa sura yako kama ng'ombe. Tangazo la nini? Alafu kuna ile sasa kuna mazoea. Usipende kuigiza watu wakazoea karakta moja. Ni yani ni upati kabisa kitu chochote. Utaishia tu wewe ndo balozi vikelele kelele, utaishia tu nakutafutia vitangazo vya makopo ya rangi, unakaa hivi. Siku mbili vimeisha. Umeelewa? Yaani na matangazo yale hayana hela. Umepewa sana labda 300,000. Ndio matangazo yale. Kuna matangazo ya 300,000, 500,000, makampuni hayasogezi. Mtu anataka ajisogeze tu kibiashara. Lakini kiukweli kwamba yani kwamba matangazo ni muonekano. Yeah, mimi na ukiniangalia mimi na cast zaidi ya 10.
Ya naona.
Umeelewa? Nataka kucheza babu, nataka kucheza doni, nataka kucheza yani mwenyewe tu unajua jamaa huyu jamaa. Na sasa hivi nataka niingie kwenye maigizo tena, yani sio niingie kwenye maigizo, niingie kwenye mziki zaidi. Sasa hivi nataka kurudi kwenye mziki kwa sababu nilikuwa naimba mziki, nataka nipige mziki sasa hivi, nisimame kwenye hip hop, ninyanyue hip hop yani kama alivyokuwa nafanya Mandonga kwenye ngumi. Unajua mziki wa hip hop ni mziki ambao watu wote tunaishi ki hip hop. Asikongope mtu, tutasikiliza nyimbo tutakaa Diamond, Harmonize, mara sijui Gold Madini, mara sijui Meja Kunta, lakini at least ukija kuuliza mtu maisha anayoishi ni hip hop. Wote tunaishi ki hip hop. Kwa mimi napenda sana mziki wa hip hop. Wakati mimi naimba hip hop, Chidi Beenz alikuwa ni mtoto sana. Anawinda ndege kwao.
Mtoto Ilala.
Mtoto Ilala, mdogo wangu sana. Rashid Makwiro, mdogo wangu sana. Kwa kweli.
Okay, cha mwisho sasa hii nafasi yako, ongea sasa na mashabiki wako wanaokutazama hivi sasa.
Yeah. Sasa hivi tu yani ni kitu ambacho wakae wasubirie. Kuna vitu vizuri vinakuja. Vitu vizuri vinakuja. Naamini kwamba watu watanipenda. Na napenda watu watembelee, wapende kutembelea sana Instagram yangu. Mimi na akaunti tatu zote nimeandika Fulltank. Fulltank Lili, Fulltank. Akaunti yangu ya Fulltank. Ukija YouTube yangu Fulltank. Kwa vitu kama hivyo. Au ukiandika Gold Madini YouTube pale, ukiklik account vitu vyote unaviona.
Mamovie manini na mamovie mule na masinema. Umeona? Yaani tuache ile ushabiki wa kwenye, sijakuona kwenye basi la kusafiria kwenda mkoani. Mbona siku hizi movie ufanya hakuna? Yaani mtu naigiza, siwezi kuigiza mimi nikachukua CD nikaipeleka kwenye basi la kwenda mkoani hata siku moja. Si unajua eh? Kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo kibiashara sitafuti brand, mimi natafuta hela sasa hivi. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida baba.
Unyama.